Baraza la kijeshi na waandamanaji huko Sudan waafikiana kuunda baraza la mpito la kuiongoza nchi hiyo. Naam, Rais Dr. John Pombe Magufuli ameungana na waumini wa Kanisa Katoliki mkoani Mbeya kwa kushiriki misa takatifu ya kumsimika askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhasham Gervas Nyaisonga na rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, huku akiwataka viongozi wa dini kuendelea kuliombea taifa. Pia amewataka viongozi hao kuendelea kuombea taifa ili kuongoza vyema kwa kumwombea ili aweze kuongoza vyema kwa kutenda haki katika kuwatumikia Watanzania hasa wanyonge wanapokosa haki zao. Kabla ya kusimikwa rasmi kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Nyaisonga alikuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda. Kakuru Msimu anakuja na taarifa kamili.
Ni siku ya nne ya ziara ya Mheshimiwa Rais mkoani Mbeya aliyoianza tangu Aprili 25 mwaka huu. Na Jumapili hii ameshiriki misa takatifu iliyofanyika kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine uliopo jijini Mbeya.
Napenda nimalizie, Baba Askofu na ndugu wa Kristo wote na waumini wa madhehebu mbalimbali walioko hapa, kuendelea kuwashukuru na niwaombe tuendelee kujenga umoja wetu. Endeleeni pia na mimi kuniombea mtu ambaye sistahili. Ninajua kupitia sala zenu Mungu atanisaidia niweze kutenda yale ambayo natakiwa kutenda kwa wananchi, hasa wananchi wanyonge. Ninakuomba sana Baba Askofu Mkuu Nyaisonga pamoja na maaskofu wengine na viongozi wengine wote, mashehe, wachungaji, muendelee kuliombea taifa. Mimi nina uhakika taifa letu liko kwenye mwelekeo mzuri sana wa kujenga uchumi wake.
Moja ya mambo yaliyowashangaza wengi ni Mheshimiwa Rais kutembeza kapu la sadaka. Ama hakika jambo hili limeonyesha kuwa yeye ni mtumishi wa watu na kuweka kando madaraka aliyonayo kikatiba. Misa takatifu ya kumsimika Baba Askofu Gervas Nyaisonga imeongozwa na Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo ambaye amekemea ubaguzi na kuhimiza amani, upendo na mshikamano miongoni mwa Watanzania.
Ni dhambi peke yake inaweza kutupatia sababu ya kubaguana, sababu ya kufanya hili si jema, hili halifai, lakini sio katika ule uwema wa matendo. Pokeeni Roho Mtakatifu mtakaoondolea dhambi na waondolewe, na msifungie watu dhambi.
Naomba niwaletee habari njema wanampanda kwamba Monsinyo George Kisapa ameteuliwa kuwa msimamizi wa kijimbo wa jimbo la Mpanda mpaka hapo litakapopata mchungaji mwingine.
Namwomba Mungu atuunganishe, tushirikiane ili kwa matendo yetu, kwa maneno yetu, kwa mawazo yetu, watu wote wawe na uzima tele. Tumsifu Yesu Kristo.
Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Singida zimesababisha maji na tope kujaa kwenye soko la kimataifa la vitunguu la Misuna lililopo mjini Singida kutokana na soko hilo kukosa miundombinu muhimu ikiwemo mitaro ya kupitishia maji, hali ambayo imewalazimu wakulima wa zao hilo kuanza kuuza vitunguu kiholela nje ya soko hilo. Wakulima na wafanyabiashara katika soko hilo wamesema wamelalamika kwa muda mrefu, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa katika kuboresha soko hilo licha ya kutoa ushuru na tozo mbalimbali. Hivyo wamemwomba Rais Dr. John Magufuli awasaidie kuwabadilishia watendaji hao ambao watakuwa na moyo na bidii ya kutatua changamoto wanazokutana nazo kwenye soko hilo. Emmanuel Amasi amefika sokoni hapo.
Hali ya soko la kimataifa la vitunguu la Misuna lililopo mjini Singida imeendelea kuzorota kilo chao, hasa mvua inaponyesha, ambapo kwa sasa soko hili limejaa tope na maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha, hivyo kusababisha adha kubwa kwa wakulima na wafanyabiashara katika uuzaji na ununuzi wa vitunguu.
Wakulima na wafanyabiashara kwenye soko hili wanasema wamelalamika kwa miaka 3 sasa, lakini hakuna chochote kilichofanyika.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusikilize kilio chetu. Ikibidi kama imeshindikana hawa watu kutusikiliza, hebu jaribu na wewe kulisemea hili, aidha uwasimamishe kazi.
Watendaji wa kama wameshindwa kazi waondolewe, walete wengine.
Viongozi wa soko la kimataifa la vitunguu la Misuna wanasema wameelemewa na malalamiko ya wakulima na wafanyabiashara, hivyo wameomba serikali kuu iwasaidie.
Tumeongea na tumechoka mpaka sasa hivi. Tunaomba viongozi wa ngazi ya juu muweze kutuangalia.
Soko hili likitengenezwa vizuri, serikali yenyewe itanufaika, watu wa kawaida watanufaika na wakulima wenyewe watanufaika. Lakini sijajua ni kwa nini serikali haiangalii hapa.
Mkurugenzi mtendaji wa manispaa Singida Bravo Liapambile akawa na haya kusema kuhusu sakata la uboreshaji wa soko la kimataifa la vitunguu la Misuna.
Halmashauri ya manispaa ya Singida inajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba miundombinu katika soko la vitunguu inakuwa iko sawa. Mpaka sasa halmashauri ya manispaa imeshaandika andiko kwa ajili ya mradi mkakati ambako tumeomba pesa kiasi cha zaidi ya bilioni 1 ili kujenga hilo soko.
Kila mwaka hali ya soko la kimataifa la vitunguu hapa Misuna huwa ni tete, hasa mvua zinapoanza kunyesha, ambapo kama unavyoona maji sasa yamejaa katika soko hili na wafanyabiashara wanashindwa kufanya shughuli zao kutokana na soko hili kukosa miundombinu muhimu. Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.
Idadi ya kaya zaidi ya 5,000 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na Mtwara zinatarajiwa kuunganishwa na mfumo wa matumizi ya gesi ya majumbani unaosimamiwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Ndani ya miaka 3 ijayo, Watanzania wa Dar es Salaam, zaidi ya robo ya wakazi wa Dar es Salaam wataanza kutumia gesi. Kwa hiyo akina mama muhamasishe na Watanzania wengine waendelee kutumia gesi.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru.
Ni Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani akikagua miundombinu ya usambazaji wa gesi majumbani kwenye maeneo ya Mlalakuwa, Chuo Kikuu Mlimani na Mikocheni, Dar es Salaam, na kueleza kuwa hakuna gharama zozote anazotozwa mteja wakati wa kuunganishiwa mfumo huo.
Tunataka gesi itumike. Gesi tunayo nyingi. Tumetenga takriban trilioni 1 kwa ajili ya kusambaza gesi kwenye majumba, trilioni 3.8 kwa ajili ya viwandani, trilioni 4.6 kwa ajili ya mbolea na petrochemicals na trilioni 9.1 kwa ajili ya umeme. Kwa gesi yote tunayo, kwa hiyo tuitumie ipasavyo ili iwe na tija.
Mikoa mingine ya Tanzania bara haijaachwa nyuma kwenye mipango mkakati ya matumizi ya gesi kwenye shughuli za nyumbani na viwandani.
Ni matarajio yetu tutaanza kusambaza gesi mpaka Mwanza, mpaka Kigoma ndani ya miaka 5 hadi 10 ijayo. Kwa sasa tunaanza kujenga miundombinu kwa ajili ya kurahisisha usambazaji.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TPDC Mhandisi Kapulya Musomba anaeleza changamoto za kiutendaji zinazozorotesha utandazaji wa mifumo ya mabomba ya gesi majumbani, huku mmoja wa wanufaika wa gesi hiyo akizungumzia faida.
Yeah, changamoto kubwa sehemu ambazo zimepimwa zina maeneo yanakuwa yamewekwa kuweka wanasema utilities. Hiyo inakuwa rahisi zaidi. Lakini kwa sehemu zingine tumepita maeneo kule survey, unakuta kwamba hii kiwanja ni cha mwingine, anapotaka kutaka kupita kwenye bomba la kwenda kwa mwingine, anasema mimi sitaki kupite kwangu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inabidi tuendelee kushauriana na kuongea na viongozi wa serikali za mitaa na serikali kwa ujumla, ili tuone kwamba kuna faida kwa hiki moja na ruhusu mita, na kwa sababu bomba likipita haizuii ufanye shughuli zingine kwa chini hapo.
Usafi mimi mwenyewe hapa nyumbani. Alafu kingine nikisafiri, kwa mfano nikienda kazini asubuhi nikirudi usiku, sina ile sababu ya kwenda kutafuta tena usiku wapi, na rahisishiwa na gesi.
Kwa maana kutafuta mkaa.
Ufungaji wa mfumo wa gesi majumbani na viwandani unatarajiwa kupunguza asilimia 40 ya gharama za huduma itakayokuwa inapatikana kulingana na gharama za nishati nyingine zinazotumika hivi sasa. Hivyo nishati ya gesi inatajwa kuwa mkombozi kwa Watanzania na rafiki kwa mazingira.
Rais wa Jumuiya ya Wafanyabiashara, Wakulima na Wenye Viwanda Tanzania Octavian Magic ameishauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuzingatia suala la ujenzi wa viwanda vidogo vidogo ili kuweza kusafirisha bidhaa zinazozalishwa katika soko la Afrika Mashariki bila ya kutoza kodi yoyote. Amesema hayo katika hafla ya utiaji saini baina ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar na nchi ya Msumbiji ambayo imeomba kuwa mwanachama wa jumuiya hiyo kwa lengo la kukuza ushirikiano na kuhakikisha kuwa biashara inakuwa barani Afrika Huku akisema bidhaa ambazo zinazalishwa katika viwanda vya Afrika Mashariki zina uwezo wa kuuzwa ndani ya nchi na wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini.
Serikali ya Zanzibar ikavutia ujenzi wa viwanda vidogo vidogo ambao havihitaji umeme mwingi, ambao havihitaji watu wengi. Tunaita ni viwanda vya kiteknolojia, ili kuweza kuqualify kuweza kuexport kwenye nchi nyingine wanachama za Afrika Mashariki bila kuwa na kodi, yani zero rate tax. Kwa nini kunakuwa na kodi? Kodi inatokana na kwamba nchi wanachama wa Afrika Mashariki wanasema kwamba kitu ambacho kimetengenezwa ndani ya Afrika Mashariki hakina kodi, lakini kitu ambacho kimetengenezwa nje ya Afrika Mashariki kinakuwa na kodi kwa ajili wana protect viwanda vya ndani ya Afrika Mashariki.
Tuwe na sauti moja, namna gani tutashirikiana na Baraza la Biashara la Afrika Mashariki, namna gani tutaweza kuishawishi kama kuna tatizo la kisera, la kisheria, au viko tu vikwazo visiokuwa na sheria wala sera, lakini watu tu wanafanya vikwazo, tuweze kushirikiana nao kuhakikisha kuweze biashara kuwa huru ndani ya bloki yetu hii ya East Africa.
Ni mwenyekiti wa ZNCS Taufik Salum Turki. Mustakabali wa siasa za Sudan baada ya kuondolewa madarakani kwa Rais Omar al-Bashir unatarajiwa kupata mwangaza baada ya baraza la kijeshi linalotawala nchi hiyo na watu wanaoongoza maandamano kuafikiana kuunda baraza la pamoja litakalosimamia kipindi cha mpito cha uongozi. Baraza la kijeshi lilishika hatamu za uongozi baada ya Bashir kuondolewa madarakani mapema mwezi huu kufuatia maandamano ya kupinga utawala wake yaliyodumu tangu mwezi Disemba mwaka jana. Hata hivyo, maandamano hayo hayakukoma kwa sababu raia wa Sudan wanaendelea kudai kupatikana kwa uongozi wa kiraia na kupinga azma ya jeshi ya kuliondoa taifa hilo kwa kipindi cha miaka miwili. Hivi sasa imeundwa kamati ya kushughulikia mgogoro wa kisiasa unaoendelea Sudan ambayo inahusisha wanajeshi na vinara wa maandamano ya kudai demokrasia. Raia wa Sudan wanatafuta suluhu ya hali nzuri ya uchumi wa taifa lao baada ya kudai kuteseka kwa kipindi cha miaka 30 ya uongozi wa al-Bashir kwa gharama za juu za bidhaa ikiwemo mafuta ya petroli pamoja na mikate. Angalia Habari Wikendi, jina langu ni Rehema Salim. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amewateua viongozi wa chama hicho wakiwemo wakurugenzi na manaibu wakurugenzi wa kada mbalimbali. Viongozi wengine walioteuliwa ni makamu mwenyekiti na makamu wenye viti pamoja na makaimu katibu watendaji na manaibu katibu watendaji wa jumuiya za vijana, wanawake na wazee ambao wataratibu na kukamilisha uchaguzi wa jumuiya hizo ili kupata viongozi wa kudumu katika kipindi cha miaka 5 kwa mujibu wa katiba za jumuiya hiyo za CUF. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Profesa Lipumba amesema majina ya viongozi wote walioteuliwa yatafikishwa kwenye kikao kijacho cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la chama cha CUF kwa ajili ya kuthibitishwa. Hapa anawataja baadhi yao.
Mheshimiwa Zainabu Amiri Mndolwa namteua kuwa mkurugenzi wa fedha na uchumi. Mheshimiwa Omar Mohamed Omar namteua kuwa naibu mkurugenzi wa fedha na uchumi. Mheshimiwa Mohamed Mnyaa namteua kuwa mkurugenzi wa mambo ya nje, bunge na sera. Mheshimiwa Mohamed Ngulangwa naibu mkurugenzi wa mambo ya nje, bunge na sera. Mheshimiwa Mneke Jafari mkurugenzi wa mipango na uchaguzi. Mheshimiwa Mohamed Vuai Makame naibu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi. Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma. Mheshimiwa Mbaruku Sefu Salim naibu mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma. Mheshimiwa Harubu Mohamed Shamis mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria. Mheshimiwa Wakili Salvatore Magafu naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria. Mheshimiwa Thinei Juma Mohamed mkurugenzi wa mafunzo na uhamasishaji. Mheshimiwa Masudi Omar Muhina naibu mkurugenzi wa mafunzo na uhamasishaji.
Ni mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Arusha linasema limeanzisha zoezi maalum la ukaguzi wa magari ya kubeba wanafunzi na limewataka wamiliki wa magari hayo kutoa ushirikiano kwa wakaguzi ili kurahisisha zoezi hilo. Ramadhani Mvungi ana maelezo kamili.
Kwa mujibu wa polisi, zoezi hilo linalenga kuyaondoa barabarani magari yote yanayoonekana kuwa na hitilafu ili kuondoa madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na uchakavu wa magari hayo. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, Jonathan Shana, amebainisha jambo hili wakati wa kikao chake na askari wa usalama barabarani mkoani hapa, huku akiwapa maelekezo mengine ya kuzingatia weledi na kuboresha huduma zao kwa wateja ambao ni watumiaji wa vyombo vya usafiri na waenda kwa miguu.
Priority yetu ni watoto wetu. Hawa watoto wengine wanasema ni taifa la kesho, lakini mimi nasema ni taifa la leo. Haiwezekani mwanafunzi anayekwenda shuleni, anayekwenda sokoni au anayekwenda kucheza akapata ajali. Magari haya tutakagua moja baada ya jingine ili kuhakikisha kwamba wanakuwa salama.
Niseme tu hata juzi tulikuwa tunazindua vibao vya kuvushana watoto pasipokuwa na trafiki. Hii ni moja ya utoaji wa elimu inayofanywa na kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha.
Swala hilo limezungumziwa pia na wakazi wa jiji la Arusha ambao wametoa ushauri kwa jeshi hilo kutoa vibandiko maalum kwa magari yaliyokaguliwa na kuidhinishwa kwamba yanafaa kuwabeba wanafunzi.
Magari mengi ni mabovu, wanayapaka tu rangi kwa nje, lakini kiundani yale magari hayafai kabisa kubeba wanafunzi wetu.
Kwa mfano tunakumbukia ile ajali ya Lucky Vincent, watoto walikufa, jeshi la polisi walikuwepo, baadaye ndio tunapewa maelezo ambayo hayana msingi.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Wafugaji wa nyuki kutoka kijiji cha Imalinyi wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wanaotumia mizinga ya udongo wametaja faida za matumizi ya mizinga ya udongo kuwa ni pamoja na kuepusha uharibifu wa mazingira tofauti na mizinga inayotumia mbao na magogo. Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Faida nyingine zinazotajwa kutokana na mizinga inayotengenezwa kwa udongo ni kudumu kwa zaidi ya miaka 100, jambo ambalo linazuia uharibifu wa misitu ambako ndiko kunakopatikana chakula cha nyuki na hivyo kurahisisha utengenezaji wa asali katika mazingira salama.
Ukitengeneza mzinga unaotokana na mti, ujue kwamba miaka yake ni kati ya 3 na 5, mzinga ule unakuwa umeshaoza. Lakini mzinga ambao umetengenezwa special kabisa kwa kutumia udongo, ukatengenezwa vizuri, umeivishwa vizuri, una uwezo wa kuishi mpaka miaka 200.
Wakina mama hawa ni sehemu ya umoja wa kikundi cha Mshikamano kilichojikita katika utengenezaji wa mizinga ya udongo ambao wanaamini licha ya kuwa wanapata fedha za kujikimu, lakini wanachangia kutunza ustawi wa misitu.
Tunaanza kuona ushono wa misitu haiteketei. Kwa hiyo pia kuna faida kubwa na nyuki ni wengi kuliko hata hapo nyuma.
Lengo letu la kutengeneza mizinga hii isaidie kuboresha misitu au kutunza mazingira mahali popote nchini.
Wazee nao wananufaika na mradi wa mizinga.
Mzinga unanisaidia kwa hela, napata hela kwa kupitia mzinga.
Hii ni sehemu ya bidhaa hizi za mizinga ya udongo ambayo imetengenezwa na kikundi hiki cha Mshikamano ambayo ni rafiki kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Bodi ya Chuo cha Ualimu Sumbawanga imeuomba uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kuongezea eneo lililopangwa kujengwa majengo mapya ya chuo hicho ambacho hivi sasa kinatumia majengo ya kuazima kutoka katika taasisi moja ya kidini mkoani humo ambayo tayari imewapa notisi ya kutakiwa kuyaachia majengo hayo kwa miaka 3 ijayo. Uongozi wa chuo hicho cha ualimu ambacho kinatoa mafunzo ya walimu ngazi ya cheti daraja la 3A umedai kuwa eneo lililotengwa la ekari 45 bado halitoshi, hivyo kuomba kuongezewa eneo hilo hadi kufikia ekari 70 ili kukidhi vigezo vya chuo na kinachotakiwa, pia kuwa na majengo ya shule ya msingi ya mazoezi ndani yake.
Cha ualimu si sawa na vyuo vingine. Chuo cha ualimu ni complex, maana kinatakiwa ndani ya chuo kuwe na shule ya msingi ya mazoezi ambayo wanachuo wanapojifunza wanafanya mazoezi kwenye shule ya msingi iliyopo pale chuoni, na hiyo shule ya msingi huwa ni sehemu ya chuo. Lakini pia panapokuwa na chuo labda cha stashahada, pawepo na shule ya sekondari pia pale pale, ili wanapochukua mafunzo wapate muda Wa kufanya mazoezi wakati wa ufundishaji.
Tulichokifanya ni kufanya jitihada kwamba itakuweje kwa kipindi hiki cha mpito. Bahati nzuri Kanisa Katoliki Jimbo la Sumbawanga likawa limetupa grace period ya miaka 5. Kwa hiyo kwa wakati huu ambako chuo kitakuwa kinajengwa eneo la pito, tutaendelea kuwa hapa chuoni, na of course tumeshaanza maandalizi mengine mengine. Sasa hivi tuko kwenye taratibu za kuweza kupima eneo kule ili ujenzi uanze mara moja kama serikali ilivyoahidi.
Ni Edes Kaulule, kaimu mkuu wa shule. Na sasa moja kwa moja tunajiunga na Mohamed Salim kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya Jumapili, hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim, na hali ya hewa tunaitarajia kwa usiku wa leo ni maeneo yote ya nchi hii, ikiwa ni katika maeneo ya nyanda za maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini, yote kwa ujumla wake yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua isipokuwa tu katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma. Kwa hiyo zile mvua ambazo zimeleta athari pale katika soko lile la kimataifa la vitunguu, basi tunatarajia mvua hizo zitapungua kwa usiku wa leo. Lakini vile vile pia tunatarajia hali ya bahari kuwa shwari kabisa, kwani upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, vile vile kwa pwani ya kusini. Lakini hebu tuangalie hali tunayotarajia kwa kesho. Tunatarajia kiujumla hali ya mvua katika maeneo mengi ya nchi, na hiyo inaonekana hapa katika pwani ya kaskazini, mikoa ya Tanga, jiji la Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja. Tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Na tuangalie maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria. Maeneo haya tunatarajia pia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, huku katika baadhi ya maeneo tukitarajia hali ya vipindi vifupi vya jua. Hebu tuangalie katika maeneo ya magharibi mwa nchi kule ambako Kigoma, lakini hata Tabora pamoja na mkoa wa Rukwa unapatikana. Katika maeneo ya Kigoma na Tabora, katika baadhi ya maeneo machache tunatarajia maeneo haya kuwa na hali ya mvua tukiambatana ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Lakini katika mkoa wa Rukwa, hasa katika mji wa Sumbawanga, tunatarajia maeneo haya kuwa na hali ya mvua tukiambatana ngurumo za radi, huku tukitarajia jua halitaonekana kabisa kwa kesho. Katikati mwa nchi, Singida, usiku wa leo wanatarajia kutokuwa na mvua, lakini kesho hali ya mvua itaendelea na watakuwa na hali ya mvua tukiambatana ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 28, na maeneo mengine yote ya ukanda huu yaliyosalia yanatarajiwa pia kuwa na hali ya mvua tukazoambatana na ngurumo za radi. Nyanda za juu kusini, maeneo haya ambapo Rais Magufuli yupo hivi sasa akiendelea na ziara yake, tunatarajia pia kuwa na hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Tumalizie utabiri huu kwa kuangalia katika pwani ya kusini ambapo mikoa ya Lindi na Mtwara inapatikana, nako pia tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Na basi nimalizie tu kwa kufahamisha kwamba mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari na taarifa kwa watu kuendelea kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya kuweza kujiepusha na madhara yote ambayo yanaweza kusababishwa na hali mbaya ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim, kwako Rehema Salim.
Na taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa ndio inatukamilishia habari wikendi kwa leo, lakini kabla hatujakuacha tujikumbushe habari ambazo tulikuwa nazo.
Mungu atanisaidia niweze kutenda yale ambayo natakiwa kutenda kwa wananchi, hasa wananchi wanyonge.
Rais Magufuli ahimiza utendaji haki kwa Watanzania hasa kwa wanyonge.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusikilize kilio chetu.
Mvua zasababisha wafanyabiashara kulihama soko la vitunguu Singida. Baraza la kijeshi na waandamanaji huko Sudan waafikiana kuunda baraza la mpito la kuiongoza nchi hiyo. Basi hatuna la ziada kutoka hapa Habari Wikendi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea, jina langu ni Rehema Salim. Asanteni, na saa 2:30 tutawaletea mizani ya wiki.